Karibuni ndugu watazamaji wa Kibenge TV kwenye mwendelezo wa habari zetu za kila siku. Siku ya jana Alhamisi tarehe 26 Disemba mwaka 2024, Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi aliwasili jijini Mbuji-Mayi jimboni Kasai Mashariki, na siku hiyo hiyo majira ya jioni Rais Tshisekedi alifanya mkutano katika uwanja wa mpira wa Bonzola katika wilaya ya Kanshi. Katika mada zilizozungumziwa na rais huyo ni mojawapo ya mradi wa maendeleo ya tarafa 145 huko ambako rais amezindua mradi wa uzazi bila malipo, huku akagusia kuhusu kusitoa dola za Kimarekani milioni 50 kwa ajili ya kufufua kampuni ya Miba, urekebishaji wa jeshi na marekebisho ya katiba. Na tukumbushe ya kwamba wakati wa mkutano na waandishi wa habari mwishoni mwa mkutano, akiwa pamoja na msemaji wa serikali kuu, gavana wa jimbo hilo la Kasai Mashariki Bwana Jean Paul Mbwebwa Kapo alisema ya kwamba katika miaka 32 ya Mobutu jimbo hilo halikuwahi kufaidika chochote. Katika minne ya Laurent Desire Kabila pia hawakufaidika chochote. Katika ile miaka 18 ya Joseph Kabila hawakuona kitu, ila kutokana na ujio wa Rais Felix Tshisekedi ndo mji wao wa Mbuji-Mayi umeanza kubadili sura. Hii ni Kibenge TV.
Usikose kusubscribe channel yetu.